Naam, tuangazie taarifa nyingineyo ambayo inafungana na serikali ya Kenya Kwanza kwenye ajenda na manifesto ya Bottom Up. Ilikuwa na mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambao kwa muda mrefu ulikuwa na utata, na mamlaka ya utozaji ushuru KRA ilipoanza makato ya kufadhili mpango huo, Wakenya hawakuwa na chaguo, kwani ilikuwa sasa sheria ya kutekelezwa. Tumaini lao kubwa ilikuwa kwamba uongozi wa Rais William Ruto utekeleze ahadi hii ilivyokuwa imeahidi. Takriban miaka miwili mamlakani, mpango huu umeibua maswali mengi, hasa katika maadhimisho ya miaka 70 ya shirika la nyumba NHC. Mwanahabari wetu Vera Moraa alichambua mpango wa mikakati wa NHC mwaka 2023-2027 uliozinduliwa juzi na kuandaa ripoti ifuatayo.
Ya kwamba tutakuwa na mpango wa housing.
Ajenda ya kuinua hali ya uchumi kuanzia kwa walalahoi ilikusudiwa kutoa ukuaji jumuishi ili hata mama mboga na bodaboda waweze kuhisi ukuaji huo, lakini Wakenya wengi bado wanatarajia hili.
Sababu hiyo ndio tulikuwa na mpango, tukaweka katika sheria, tukatengeneza housing fund. Mimi nafurahi ya kwamba leo tuko na uwezo.
Tawala nyingi zimejaribu kutekeleza ajenda ya makazi ya bei nafuu lakini zimeshindwa. Mwanzoni serikali ya Kenya Kwanza ilionekana kuwa na mwelekeo bora zaidi wa ajenda hii, na baada ya mizozo kadhaa iliyoishia kwenye ushoroba wa mahakama, hatimaye sheria mahususi ilipitishwa bungeni. Wakenya wakaanza kutozwa makato ya asilimia 1.5 ya ushuru wa nyumba na waajiri wao kuchangia asilimia 1.5. Mwaka huu ambapo sheria ya nyumba nafuu ilipoanza kutekelezwa, mpango wa makazi ya bei nafuu tayari umesharekodi mabadiliko kadha wa kadha. Tarehe 27 mwezi Mei mwaka 2024, shirika la kitaifa la nyumba liliadhimisha kumbukumbu ya miaka 70 ya kuzindua nembo mpya. Katika hafla hiyo hiyo, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, ambaye alikuwa mgeni wa rasmi kwenye hafla hiyo, waziri wa ardhi Alice Wahome, katibu mkuu katika wizara ya makazi Charles Hinga na maafisa wakuu wa shirika hilo walizindua mpango mkakati wa mwaka 2023-2027.
NHC is more critical now than ever as we face challenges and opportunities presented by the growing population and rapid urbanization. The government's bottom-up economic transformation agenda, that is better, which prioritizes affordable housing, underscores our commitment to addressing these challenges head-on.
Bajeti ya awali ya nyumba ilikuwa shilingi bilioni 450 katika mpango mkakati, ila sasa walipa kodi watakusanya shilingi bilioni 353.9 kutekeleza mpango huu, huku shirika likitakiwa kukusanya bilioni 316.7 kutoka vyanzo vya nje ambavyo vitajumuisha ushirikiano, ushuru wa nyumba na ushirikiano wa kimataifa. Chini ya maendeleo ya makazi, shirika linalenga kutoa nyumba 110,000 huku 100,000 zikiwa nyumba za makazi, 5,000 zikiwa ni vitengo vya biashara na 5,000 zilizobaki zikiwa vyumba vya wanafunzi. Hata hivyo, kiwango kimerudi chini kutoka kwa matarajio ya awali. Kenya Kwanza ilikuwa inalenga kujenga nyumba 250,000 kila mwaka. Kwa mara nyingine tena, katibu mkuu Wizara ya Makazi Charles Hinga alipanda jukwaani kutetea sheria hii kutoka kwa bunge inayohusu wajibu wake. Sasa wizara itajumuisha huduma kama vile kumbi za kijamii, vituo vya moto na kutoa viwanja vya kucheza.
And we're not just talking about four walls and a roof. We are building schools, we are building clinics, we are building fire station, we are giving our people a lifestyle.
Mwenyekiti wa bodi ya NHC alitangaza baadhi ya changamoto zinazowakabili kuanzia ngazi ya kata, pamoja na mpango wao wa kuongeza ardhi kwa njia ya ununuzi wa ardhi mpya, mgao wa ardhi za serikali na mashirika ya serikali.
We are dead serious about fighting corruption. And it's about time that all professionals should really step forward and be counted in fighting corruption. Be faithful when you are generating your BQs, when you are designing structures. Be faithful to the cause when you are supervising the construction or the coming up of those structures.
Ni dhahiri kuwa Wakenya bado watakabiliwa na bomoa bomoa katika maeneo mengi ili kupisha miradi hii.
You are going to see a lot of reinvigoration urban renewal, uplifting of our estate, a bit of facelifting, and of course, some of the estates will bring them down so that we can build new structures.
Kwa miaka mingi serikali imetoa nyumba 50,000 wakati mahitaji ni nyumba 200,000 kila mwaka. Katika bajeti ya mwaka 2022 na mwaka 2023, mpango wa nyumba za bei nafuu ulitengewa bilioni 27.7 dhidi ya bilioni 416 ambazo zilihitajika kufikia lengo la serikali la nyumba 250,000 kwa mwaka. Kutokana na mpango uliozinduliwa, bado serikali ya Kenya Kwanza itapata tashwishi iwapo inapanga kufanya kazi na bilioni 353.9
Tumekuja hapa kuanzisha hii mradi ya manyumba hapa. Hii sehemu hii tunajenga nyumba 1,000 hapa.
ili kukidhi hitaji ambalo halijafikiwa la makazi bora ya bei nafuu. Utoaji wa makazi bora kwa Wakenya ni nguzo muhimu ya uwasilishaji katika ruwaza ya Kenya ya mwaka 2030. Ni kutokana na hali hii ndipo ajenda ya bottom up ilitambuliwa. Macho yote sasa kwa serikali ya Kenya Kwanza. Vera Mora, KTN News, Nairobi.
Naam, karibu sana sasa hivi katika sehemu hii ambapo tutakuwa tukizungumza naye naibu gavana wa kaunti hii ya Bungoma.